Fahamika, nimesikia hiki, nimepata hiki, hivi na hivi, lakini sasa inakuwa tofauti, mimi ikoje na yeye ikoje. Yeye akitokea kitu, yeye ana hasira inakuja mbele, unaona,
Labda Irene, mimi nikuulize.
Poleni.
yeye ikitokea kitu hasira inakuja mbele.
Huyu.
Irene,
Nenda
tuna
Hebu muulize, si ndio Imelda huyo?
Ah.
Mbona unakataa?
nasikia katika nani, katika mfululizo wa nani wa katika mfululizo wa hatua kwa hatua ambazo ulipitia kabla kuingia kwenye ndoa, ulipitia kwenye kitchen party.
Unaogopa?
Mm.
Na miongoni mwa vitu ambavyo mimi najua kwenye kitchen party huwa mnapata mafunzo ya jinsi ya kuishi kwenye ndoa.
Mm. Okay.
Sasa ilikuwaje ukalipuka baada ya kuona message badala ya kukaa mzungumze?
Kwanza mimi na kitu kimoja, yaani mi na hasira sana, alafu mtu wa nisemeje, yaani mtu wa kupanic, alafu waga mi naamuaga tu, sikaage eti nimesikia kitu eti nifikirie nianze kufuatilia sijui ni nini, yaani mi waga nakurupuka, kitakachonijia kichwani ndio hicho hicho kwa muda huo. Ndio maana hata siku hiyo nimeongea na Imelda, nilikuwa nimekasirika kwa sababu nilikuwa nimetumia message nyingi sana na huyo mtu ambaye mimi simfahamu. Unaelewa? Kwa hiyo mimi nikaona bwana huyu mtu kama ameamua kufanya hivyo, yani ni jinsi gani, kama ni kweli ina maana yani mimi nimecholeka kiasi gani. Umeona? Kwa hiyo nikaona bwana, ngoja mimi niongee navyojua mimi afu tuone sasa itakuwaje. Umeona? Ndio maana nilipotoka kuongea na Imelda siku hiyo kwanza, licha ya kuongea kwa hasira nini, yeye Imelda anajua amenikuta mimi kwenye situation gani. Alikuwa tayari nishajipigia zangu mbili tatu nalopoka tu. Nilivyoachana na Imelda, yani regret. Nikafikiria hivi inakuwaje. Ndio maana nilimpigia simu Imelda, nikamwambia hivi Imelda, jana hiyo, nikamwambia Imelda, unajua yani sio nimeongea yani mimi mwenyewe hata sijui kwa nini nimeongea. Kiukweli najuta. Kwa sababu ukiangalia hamna kitu kimoja hata kitu kimoja ambacho nimeandika ni cha ukweli. Kwa sababu kama nikisema kwamba eti sikuwahi kumpenda Ndikumana itakuwa ni uongo. Kama mimi nimefosiwa sio na wazazi wangu kuolewa, yani ni kitu cha uongo. Kwa sababu kama mtu umefosiwa kuolewa, ina maana ni mpaka natoka yani natoka pale saluni navaa shela la harusi mpaka naingia kanisani, yani nimefosiwa tu, nimeshindwa hata kukataa kanisani mle ndani. Umeona? Yani kitu ambacho kwa kweli ni cha uongo. Alafu kusema kwamba sikuwahi kumpenda Ndikumana, nimeishi naye sasa hivi mwaka wa 3 naenda unajua, yani miaka 2 na nusu. Na nilikuwa narudi hapa katikati sana Tanzania. Nilikuwa kama simpendi ningekuwa nimeshamwacha siku nyingi au ningegoma kurudi Cyprus. Basi lakini kilichonifanya niongee hivyo ni nini? Ni hasira, kwa sababu mimi huwaga ni mtu wa kurupuka na siku zote ndo kinakuwaga yani ndo kinanikuta kali kwenye kilivyonikuta sasa hivi. Ndio maana niliposikia hivyo, yeye alinipigia simu nikajidai na mimi mwenyewe nimesikia hivyo hivyo gazeti, mimi sijui kitu chochote, sijaongea, kukubali. Unaona, kwa sababu ilikuwa kwenye simu. Nilisema nitakubali nikiona naye macho kwa macho wakati namuomba msamaha. Baadaye nikaja nikamuomba msamaha, akasema mimi siwezi kukusamehe mpaka uende ukamuombe mama msamaha, kwa sababu hata hivyo hujanidhalilisha mimi peke yangu, umewadhalilisha na wazazi. Basi nikaja nikaomba nyumbani msamaha, yeye akapiga simu huko akauliza kama nimeomba msamaha, ndo akaja, ndo tukawa tumeongea. Na nikamwambia Imelda nitakuja ofisini kwenu nije nizungumze, kwa sababu mimi ndo niliongea toka mwanzo, inabidi nije nizungumze maneno ambayo yako sawa. Basi kwa hiyo yani issue ikawa imeenda hivyo. Kwa kiukweli nilimwambia Brighton nimekosea, nimekosea sana kwa sababu nimekurupuka, alafu nimeongea vitu ambavyo mwenyewe si kwa nini nimeongea hivyo. Basi ndio hivyo.
Labda kwa nini unafikiri kwa nini ulilipuka vile? Ina maana tangu umekuwa na uhusiano na mumeo kuna scenario kama hiyo imewahi kutokea huko nyuma? Na kama ilikuwahi kutokea ilikuwaje? Yani hizo SMS za muda mfupi za kufanya ukalipuka namna hiyo. Maana inawezekana ikawa yani umelimbikiza baadhi ya vitu, ndio maana ilipotokea siku hiyo ikawa imekutibua moja kwa moja.
Kwanza hapa katikati nyuma nadhani Brighton alinipigia simu akaniuliza kama mimi Ndikumana kanipiga. Nikamwambia hapana, hajanipiga. Tuligombana tu ugomvi wa kawaida hivi na hivi, lakini tukapigana. Na ugomvi wenyewe kutokana na hizo hizo message.
Umeona? Basi mimi nikawa namuuliza, anasema ni uongo nini.
Message ambazo yeye aliona kwenye simu yako au wewe uliona kwenye simu yake?
Mimi kwenye simu yangu, yani mimi nilitumiwa message na mtu kwamba yeye kuna mtu anatembea naye, sijui nini nini, rafiki yangu, sijui nini.
Mm.
Basi akakataa, mimi nikawa nimechukia sana. Basi siku zimeenda, ndo sio wakati natoka kuongea na Imelda, kwanza usiku wake Imelda muulize, nilimpigia simu. Mimi usiku nilimpigia, usiku sana nilimpigia simu Imelda kwenye saa 7.
Mm.
Siku hiyo nilikuwa nimetoka kugombana na nimetumia tena hizo message nyingi sana kwenye simu yangu. Nikampigia simu nikamwambia, unajua Imelda, nikwambie kitu. Nini mbona umenishtua mimi nimelala? Nikamwambia mimi nimeotana na Ndikumana. Wewe ili nikamwambia nikakata simu. Imelda asubuhi akanipigia, hivi jana ulichoniambia ni cha ukweli au ulikuwa tu umeota?
Umeota.
Nikamwambia nilikuwa nakutania. Kweli? Nikamwambia nilikuwa nakutania. Basi nikakaa kaa, baadaye nikaanza tena kupokea message nyingine. Sijui wewe sasa hivi upo huko, unajua mume wako sasa hivi yuko wapi, kwa taarifa yako uko na huyo mwanamke. Mimi nikasikia hasira. Imelda nikampigia Imelda, nikamwambia Imelda, nikamwambia niko ofisini. Njoo hapa, mimi niko sehemu fulani, nataka tuonane. Ndio Imelda akaja. Imelda alipokuja tukapiga piga story, nikaona bana, ngoja mimi niongee kama kweli mimi kama nikamwambia bana, juzi nilipokuambia kwenye simu ndio hivyo hivyo, ndio kweli.
Ulisanua. Kwa hiyo ukalisanua. Uka wanasema ni hatari kitu gani?
Unaona, una hakika ili? Nikamwambia ndio na uhakika. Nikaanza kumuelezea Imelda maneno hapo. Sasa baadaye akili zimenijia vizuri, nikasema hivi mimi nitaila.
Hasira.
Umeona?
Mm.
Basi ikaa ndio hivyo ishatokea, kwa sababu jana mimi mwenyewe nimeona gazeti nilipata shock, yani kwa sehemu nimekaa nilisikia kwanza kama vile nasikia kuzimia, maana nilipigiwa simu nikaambiwa.
Mm.
Lakini kiukweli nimekosea, na ndio maana nilimuomba Amadi msamaha, sio kwamba sikuwahi kumpenda, nampenda na bado nampenda sana tu. Umeona? Lakini sema tu ile yani wivu na hasira na vitu kama hivyo. Umeona? Na mimi niandika hivyo kama kweli yeye alikuwa anatembea na mwanamke, niandika hivyo ili na mimi nimuumize. Umeona?
Ulifanya hivyo ili umuumize. Na umeona umefanikiwa.
Sijafanikiwa, imenikosti.
Wazazi walipokeaje taarifa hizo?
Kiukweli sijui, kwa sababu mimi nilikuwa sijui chochote kinachoendelea nyumbani. Nikaamua kuja kwanza kuomba msamaha, lakini walikuwa wamekasirika kwa hayo maneno kusema kwamba eti wao walinikosa, wakati sio kweli. Mimi mwenyewe ndo nilienda nikamtambulisha yeye nyumbani kwetu mpaka nimeolewa nini nini, ni mimi mwenyewe, na hawajawahi kuniforce wala nini. Yani wenyewe wanabaki tu wanashangaa kwa nini niseme kwamba wao wamenikosa.
Kinachoshangaza hapo katikati, yeye ndo kaharakisha ndoa. Na ndio hicho kitu kinapowauma.
Na mimi ndo nilimlazimisha mpaka kuingia kanisani, yeye ni Muislamu.
Baada ya kuomba msamaha, Ndikumana amekusamehe kwa moyo wote.
Sijui sasa hapa ndo aseme mbele yenu, maana anaweza kaa ameitikia tu afu baadaye mkiondoka nibadilishie tena.
Ndikumana, Ndikumana sasa
Eti
umemsamehe kwa moyo wote na mtaendelea kuishi tena kama mke na mume.
nafikiri nimeshasema sana. Kwanza ningekuwa sijamsamehe nisingekaa naye hivi. Hapa ningefika, lakini nisingekaa naye. Nafikiri na mimi condition nilimpa ilikuwa ni moja. Mimi mengi nimeshayasikia na kama kudhalilika, yani watu wanachukulia wanavyotaka, sawa. Lakini mimi nawaonea huruma wazazi wako, sababu unapowaweka kwenye matatizo yangu mimi na wewe, watu wanawafikiria kwanza vingine. Kwanza tazama mama anafanya kazi gani, baba yuko wapi, huko wanapofanya kazi wanawashika kama, yani wanawaelewa vipi. Unaelewa, kuona kama kusikia kwamba wamemlazimisha mtoto wao kuolewa, kitu ambacho unajua sio kweli. Na mimi msamaha wangu taukupa, nishapewa msamaha na wazazi. Ndio neno nilimwambia, sababu nikikusamehe mimi, nikisema nakusamehe, nisijali wazazi, basi na mimi nawadharau wazazi, kitu ambacho siwezi kufanya. Akaniambia basi twende wote. Nikamwambia mimi siwezi kwenda. Nilipoongea maneno yako sikuwepo. Na tukienda wote namaanisha mimi nimekusamehe, sasa mimi ndio nakuja kuombea msamaha, na wewe uende mwenyewe, na nitahakikisha kweli umefanya hivyo. Basi ndio akaja.
Sina, yani kiukweli hata pia walikuwa wanataka tukae sisi wazazi pia. Tulipokuja hapa, bahati mbaya hali ya mama siku hizi mbili tatu haikuwa nzuri. Sasa tukae wazidi kutu kama vile kutu, yani hilo kosa alifanya lisije likaleta madhara yengine, sijui matatizo yengine huko nyuma. Yani kama vile upande wangu naweza kusema nimemsamehe sijui nini, lakini nikawa na kitu moyoni, unaona. Lakini kwa kifupi tu nimeongea na baba mkwe wangu, nikamwambia mimi sina kitu, sababu nafikiri nimeshapita kwenye mengi zaidi ya haya. Kama nimevumilia kusikia mke wangu sijui anatembea na mtu, sijui anafanya hivi, sijui anafanya hivi, sio haya ndio atanishinda. Kitu ambacho kwanza mwenyewe kishakiwa kosa, na kosa hilo alipotendea hapo ye mwenyewe kasema nitalimalizia hapo hapo, sio kwamba mimi nimemwambia au nimemwambia yenyewe.
Kwa hiyo maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea kama kawaida, yatakayotokea huko mbele sasa Mungu ndo anajua.
Mbona alikuwa akikupigia simu haupokei? Au mbona alikuwa akikupigia simu unakata?
Sababu kwanza hiyo ilikuwa sio jana, juzi kwanza, wakati kabla aende kuongea na Imeda, nilikuwa sipokei kwa jinsi alivyoondoka nyumbani. Tulianza kujibishana nini nini, akaondoka. Alivyoondoka akasema sawa, na mimi nikaondoka. Akakaa kimya, baadaye akawa ananipigia simu, so mtu taongea naye nini? Kwanza ameondoka wakati huku tukizungumza. Basi kwa hiyo ana haja ya kuongea kwenye simu. Basi nikawa sipokea, akipiga na kata, saa zingine napokea, nauliza uko wapi? Nataka kuonana na wewe, naambia niko busy, nikimaliza tutaonana, yaani kama hivyo.
Busy na nini?